Watu wengi wamekuwa wakishangaa watu wanaowaona wanafanya vitu zaidi ya kimoja. Na nimekutana na hiyo comment hata nilivyopost kile kitanda, kuna watu wanashangaa kwamba unawezaje kufanya kitu hiki. Sasa kiufupi tu, usishangae ukiona mtu anafanya kitu zaidi ya kimoja. Na imewafanya watu wengine kurudi nyuma kwamba wewe unafanya vitu vyote hivi, unawezaje kufanya hivi? Utakuwa unaji overwork au unataka vitu vyote. Kuna msemo unasema unataka ufanye vitu vyote peke yako. Hapana. Biblia imeandika, mimi ni Mkristo, katika kitabu ninachokiamini cha Biblia kimeandika kabisa, kuna wengine wamepewa talanta moja, kuna wengine mbili, kuna mwingine tatu, kuna mwingine nne, kuna mwingine tano. Iliishia hapo, lakini na uhakika kuna watu wamepewa zaidi ya hizo tano. Kwa hiyo usishangae ukiona mtu anafanya kitu zaidi ya kimoja, usishangae. Ni Mungu amempa, sio kwa nguvu zake, sio kwa uwezo wake. Nakumbuka wakati ninasoma A-level, tulikuwa tunasoma, shule ilikuwa karibu sana na shule ya sekondari ya Mzumbe. Shule yetu ilikuwa inaitwa Askofu Aidan Mkoba, ilikuwa ndani ya eneo la Mzumbe. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tukicheza kwenye michezo lazima tukutane na watu wa Mzumbe sekondari na watu wa Mzumbe chuo. So kuna kaka mmoja alikuwa anasoma Mzumbe sekondari. Yule kaka alikuwa akiingia kwenye basket, yani yeye ndo anacheza vizuri kuliko wenzie. Akiingia kwenye volleyball, yeye anacheza vizuri kuliko wengine. Yani kila anapoingia kwenye mpira wa miguu, na kuna mtu akatuambia anayesoma hapo nani Mzumbe, wakati tunaongeleshana hapo tunashangaa, huyu mbona huku yupo huku na anafanya vizuri. Anasema na darasani huwa ni namba 1. Yani tulishangaa sana. So ni vipaji vya Mungu, ni karama za Mungu, ameachiliwa kwa watu wake, kwa kila mtu na anavyoweza kuachilia. Kwa hiyo kuna mwingine amepewa kimoja, kuna mwingine amepewa viwili, kuna mwingine amepewa vingi zaidi. Kwa hiyo usimshangae, usishangae huyu mbona anapika yeye, anapamba yeye, UMC ni yeye, ana sijui tengeneza vitu ni yeye, anafanya hiki ni yeye. Ni Mungu ndo amemzawadia, usimshangae.